Kwa majina naitwa Zaituni Chande, ni mkazi wa Itiji. Sisi jana asubuhi tumepata taarifa kwamba kuna mtoto katupwa hapo nje maeneo ya dampo ili hapa. Basi tumekuja hapa, kweli tumekuta watu ni wachache, bado hawajafika wengi kwa sababu ilikuwa ni asubuhi. Basi tumefika hapa tumekuta mtoto katupwa, kavutwa kwenye ile mfuko aliokuwa amehifadhiwa, ina maana kachomolewa kama ni na mbwa. Baada ya hapo kuangalia mtoto kweli ameliwa sehemu kutoka hapa kwenda chini. Ina maana ule kama utumbo nadhani ile ni katika kiunganisho cha mama kitovu, ina maana kilitoka nje. Baada ya hapo tukawa tunafanya utaratibu kumtafuta mwenyekiti, mwenyekiti akapatikana. Baada ya hapo akafanya utaratibu wa kuita polisi. Polisi walipofika hapa ndio akakuta kitendo kama hicho.
Asante, naitwa Agustino Godfrey Kansapa, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Itiji, kata ya Itiji. Kuhusiana na matukio kama haya, mara nyingi huwa tumesikia yanatokea ni pembezoni mwa mitaa, si sana hapa, na tulijaribu kuchukua tahadhari mwanzo, ndio maana matukio kama haya kwa mtaani kwangu kwenye kata hii hayatokei mara kwa mara. Kwanza tulianzisha vikundi ambavyo vina udhamini vya kuwahifadhi wakina dada, sana sana kuwapa elimu ya mambo ya uzazi wa mpango na mambo ya ujasiriamali. Kwa hiyo tukiamini kwamba ni sehemu tosha kuwapata wakina dada na kuwapa elimu juu ya haya mambo, ili kusudi kabla hawajafika hatua ya kupata mimba isiyotarajiwa na kuja kufikia kufanya kitendo kama hichi, mwisho wa siku watakuwa wamepata elimu pia. Ule muda ambao wanakuwa wako loose kidogo, tumehakikisha ndio huo muda wanapata elimu ya afya, huo uzazi wa mpango na elimu ya ujasiriamali. Kwa hivyo ndio njia rahisi tulizozitumia. Pia si ili swala haliko kwa upande wa kina dada tu, tunatumaini wakati mwingine wanaosababisha vitu kama hivi ni wakina kaka. Kwa hiyo tulijitahidi kwenye upande wa kuwavuta vijana kwenye michezo, sana sana kwenye football. Tuliamini kwenye football ni njia pekee ya kuwapata vijana kwa haraka na kuwapa elimu juu ya afya ya uzazi wa mpango na magonjwa ya ambukizi. Kwa tukiamini huko wanakotoka wanaenda kwenye vileo, kwa sababu katika tafiti tulizozifanya wakati mwingine sehemu za vileo ndio sehemu ambazo zinasababisha sana mimba ambazo hazijatarajiwa, mwisho wa siku vitendo kama hivi vinatokea. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia hizo njia za michezo kuwaelimisha, na mwisho wa siku umati ule unapokuwepo na muda ambao unakuwa ni muda wa ziada kwao, wanafika hatua wanazoea na wanajua nini ambacho kipo mbele yao. Kwa mwisho wa siku tuna njia nyingi ambazo tulikuwa tumeshazifanyia utafiti na tulitafuta wadhamini ambazo ni mashirika binafsi kwa ajili ya kutudhamini kwa ajili ya kuendesha elimu hii. Wakati tunajua si kila wakati mnazokaa mkatumia hivi hivi njia za kawaida kuwaita, kuchukua muda wao wapate chakula, hivyo kuanzisha michezo, kuwapa zawadi, ili mradi tuwape elimu kiurahisi sana. Kwa njia rahisi tulitumia, ndio maana matukio kwa upande wa huku, wakati nimefika mimi kwenye uongozi, hata kabla, ulikuwa ni ngumu sana kutokea kwa sababu ya njia ambazo tunazitumia. Lakini wito wangu pia nje ya serikali, nadhani baada ya tukio hili limetushtua pia, kwa sababu sasa hivi tuna wageni wengi sana huku. Sasa tuko karibu na vyuo hivi. Kwa hiyo tumefikia kwenye kikao cha jana na viongozi wa chini kuanzia mabalozi na wajumbe na maafisa watendaji. Kwa hiyo tumefikia hatua ya kukaa kuangalia njia gani sahihi za kudhibiti matukio haya, sasa kwa wageni ambao wanaingia bila taarifa maalum au bila taarifa ya watu walikotoka huko. Kwa baada ya kukaa pia tunasaidia jeshi la polisi kuendelea kufanya utafiti juu ya watu waliohusika, kwa sababu mitaa yetu kama mtaa wa Itiji ni mtaa safi kabisa, una wanawake wenye akili, wenye kujielewa. Sasa ili pepo moja ambalo limetokea tunataka kujaribu kulitibu kwa jina la Jamhuri, tuone tunafikia wapi. Kwa hiyo njia sasa hivi tunazitumia kushirikiana na serikali kuu ngazi ya usalama huko, nadhani kwa kesi iko kwenye kituo cha Central hapo, kwa kuangalia namna gani ya kusaidia ili kutokomeza kabisa hii tabia. Inaweza kawa sio hapa, hata sehemu nyingine wakiona mmoja kachukuliwa hatua inakuwa ni rahisi sana mwisho wa siku watu kuona nini kinachotakiwa. Kwa hiyo na sisi sasa hivi tumeshajipanga kufanya elimu zaidi. Kwa wakati mwingine elimu inaweza ikaokoa kuliko mtu kuingia kwenye janga na kuingia kwenye mkono wa sheria. Limetusikitisha sana na kiukweli Limetuchafua kwa upande mwingine, kwa sababu tulikuwa tunategemea tupate wageni wengi kwa njia ya nzuri, watu waje kuwekeza, kwa sababu tuna sehemu za viwanda vya zamani, waje kufanya mambo mazuri. Sasa tumepata wageni wengi sana toka tukio limetoka, wageni wakuja kushangaa hichi kitu kwa nini kimetokea. Na kwa sisi tuna wasiwasi, japokuwa sio mtu wa mbali sana, ni mtu hata kama ni mtu wa ndani ya kata hii au mtaa, basi ni mtu mgeni au mtu wa pembezoni. Kwa hiyo tumesikitika kiukweli na tumeanza kulifanyia kazi, ikiwemo moja kuangalia wale wadada ambao tuna wasiwasi nao kwenda kufanya vipimo kwenye zahanati ya kata na ambayo iko ndani ya mtaa wa Itiji.
Majina yangu naitwa Lilian Nguluwe, ni mkazi wa Itiji. Ni sababu inayopelekea ni kwamba mtu unaweza ukawa una mwenza wako, pia mmekubaliana vizuri kwamba mtoto mtalea sijui nini, lakini pia mwisho wa siku anakuja anageuka mpaka mwanamke au mama unaamua kufanya maamuzi magumu kama hayo. Wanawake napenda kuambia kwamba tusiwe tuna roho za ukatili kama hizo, kwa sababu mtu hawezi ukakatisha maisha ya mtoto kama yale, mtoto ambaye hana hatia. Kwa hiyo tupunguze roho mbaya.
Naitwa Zainabu Saidi, naishi Itigi. Watu hapa ni wamejaa wengi, sasa tunashangaana kuwa ni nini. Basi kabidi wote tukimbilie hapa, ndo tunaona mwili wa marehemu ambaye ni kiumbe mtoto akawa amenyanyasika sana, yani kushikwashikwa na wanyama hapa Itigi hapa, sijui ni mbwa kitu gani, maanake mpaka tukasikia machungu ya tumbo wote, tukawa matumbo yanatuuma. Ikiwa huyu msichana ni wa wapi amefanya tukio kama hili. Kabidi tuendelee tu kumtazama, na wakubwa wengine wakaja hapa kumuangalia yule kiumbe na jinsi alivyo, na mtoto alikuwa mkubwa miezi 9 na alikuwa na afya yake, ikiwa katika kifo chake na mkono kaeka kifuani, ikiwa anahisi kifo chake yule mtoto, najua malaika kuwa anajua unaniua we mzazi, lakini kuwa mzazi alikuwa ni mkatili zaidi.
Mimi naitwa ASP Ndimbwelu Mwalukasa, ni mkuu wa polisi jamii wilaya ya Mbeya mjini. Matukio kama haya huwa yanasikitisha sana, yaani yanasikitisha, ni kitendo ambacho sisi kama wanawake hata wanaume pia inasikitisha na inatia uchungu sana. Lakini sisi kama jeshi la polisi peke yetu tukisema tutampata huyu mtu aliyefanya kitu kama hichi ni ngumu sana. Tunawategemea nyie kama wanajamii, nyinyi kama wakazi wa Itiji, mtusaidie, mfanye ushirikiano na sisi kama jeshi la polisi ili tuweze kuwabaini watu wanaofanya vitendo vya kikatili kama hivi. Kufanya ukatili unasitisha maisha ya mtoto. Mtoto huyu hatujui kesho na kesho kutwa unaweza ukakuta angekuwa rais au angekuwa kiongozi mkubwa kwenye serikali au angekuja kutusaidia eneo letu hili la Itiji, lakini leo tumemkatishia maisha yake.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.